Unakutana na madhara ya aina makubwa. Kuna methali yangu moja mimi nilikuwa naisema, man dakhala fima la ya'nihi laqiya ma la yurdhihi. Nyie mnaikumbuka hii methali? Atakayeingia kwenye jambo lisilomuhusu atakutana na mambo yasiyomridhisha. Maneno haya nilikuwa nikiyasema kila kukicha. Siku watu wanakwenda kupiga kura, mie usiku wake hapa nilisimama wakati wa swala Isha, kama mnakumbuka, nikamwambia Waislamu, kesho watu wanakwenda kupiga kura, ukimaliza kupiga kura nenda nyumbani kapumzike. Man dakhala fima la ya'nihi laqiya ma la yurdhihi, atakayeingia kwenye jambo lisilomuhusu atakutana na mambo yasiyomridhisha. Niliongea maneno hayo wakati ule. Haya, wale walioingia si walikwenda kukutana, walikwenda kukutana nayo. Kwa hiyo mimi naunga mkono ile siku iwekwe kwenye kumbukumbu kila mwaka, vizazi watakuja kujua kwamba nchi hii paliwahi kutokea siku watu walihamasishwa wakafanya vurugu na watu wakafa na wengine wakapata ulemavu. Lakini kikubwa zaidi ni maridhiano. Tukae chini turidhiane, tuone wapi tumepatia, wapi tumekosea, tujenge nchi yetu, twende mbele. Right or wrong, this is our country. Hata kama itakuwa mbaya, sisi ndo Watanzania bwana, asikwambie mtu. Hata kama nchi itakuwa mbaya, unaona pengine kuna mitaro huko inatoa maji machafu, unaona kuna hiki hakiendi sawa, unaona pengine mtu anafanya ufisadi, pengine kiongozi katika nchi. Right or wrong, this is our country. Yani iwe nzuri au mbaya, hii ndio nchi yetu. Tusikubali kuibomoa nchi yetu hata kidogo, tusikubali hata kidogo. Maendeleo haya mnayoyaona leo ni mchakato, brothers and sisters. Mtu ambaye kazaliwa Kinondoni ambaye leo ana miaka 60, ukimuuliza miaka ya 60 barabara hii ya Kahawa Road ilikuwaje, atakwambia maisha yalikuwaje, atakwambia maisha yalikuwaje. Leo tunaswali katika taa kwenye feni kama hivi, ukimwambia mtu miaka ya 60 atakwambia walikuwa wanaswali na kandili msikitini. Kandili, ni watoto hamzijui kandili, wazee wanazijua kandili, yaani ni taa ambazo zinawashwa kwa kupampu hivi, ndio miaka hiyo ilivyokuwa. Maendeleo ni mchakato, tukirudi nyuma hali itakuwa mbaya. Kwa hiyo tukae chini turidhiane. Sasa watakaokataa maridhiano, maana kuna baadhi ya watu hawataki maridhiano, wanasema oh, tume hiyo imeundwa kimchongo, hatuitaki, hatuikubali. Hawataki. Kama hawataki wale waachwe. Mie ushauri wangu sasa, kama wale hawataki, wale waachwe. Yaani haiwezekani watu milioni 65 waharibike kwa kikundi cha watu wachache. Wale waachwe, wakirudia kufanya tena uasi wao, serikali ichukue hatua. Serikali imewekwa, lengo lake ni kutulinda sisi na mali zetu tuwe salama. Haiwezekani watu wanaharibikiwa, serikali kakaa inaangalia hii. Haiwezekani. Moja ya kazi ya serikali ni kulinda raia na mali zake. Duka langu mimi linavunjwa pale, polisi wanatazama, haiwezekani. Usivunje duka ile, yaani kama uko Unguja, usivunje duka ile, usivunje, haiwezekani bwana. Hata wewe nyumbani kwako akiingia mwizi, brother, akiingia mwizi utapambana naye. Hata wewe nyumbani kwako akiingia mwizi utapambana naye kwa vyovyote vile, utapambana naye. Na mwizi akija kuiba nyumbani kwako kajipewa kwa mawili, ima akuue, ima umuue, mawili anakuja nayo mwizi, anakuja kuiba. Na watu wakiwa wamejipanga kwenda kuharibu mahala, wanakuja kwa mawili, ima wakuue wewe, ima wewe ndio ufanikiwe kuwaua. Kwa nini hamjaona askari kwa wamekufa kwenye zile vurugu? Si askari wamekufa? Kwani wale sio watu? Mbona hawasemi kwa askari nao wamekufa? Waseme askari pia wamekufa. Sasa haiwezekani haya mambo yakawa, tukisema na maana wala wamekuacha wamejua pesa. Kwa pesa gani, brothers and sisters? Yaani kwa pesa gani mpaka sema kwamba kapewa pesa yule? Hapana. Ikiharibika tunaharibikiwa wote, tumeharibikiwa hapa, kuna mtu alibaki salama? Kwa hiyo mimi naunga mkono tume, na sie kama Waislamu tuiunge mkono tume. Na moja ya njia ya kuiunga mkono ni kuingia kwenye maridhiano. Tusikubali kurudishwa kule Oktoba 29, sio mzozo, sio maandamano, sio kadha kadha, haiwezekani.
Tusikubali kurudi kule. Na lengo hapo, unajua hawa watu nao wana akili zao. Unajua wakati mwingine wanawahamasisha mfanye hivyo, wao huku nyuma wanafanya negotiation huku. Unajua hawa nao wana akili hao. Unajua hawa nao wanataka begi. Vijana wanasema begi. Ya unaweza ukamkuta mtu anatoka mbele anaongea hatutaki tume, hataki hivi, hataki hivi. Kumbe analazimisha watu wamuite chembe, bwana chukua bilioni. Yaani na huo na mpango huo nao wanakuwa wapo nao. Kwa hiyo msiwaamini sana wa watu wanaokuja kuhamasisha habari ya tume hatuitaki, sio habari ya maandamano, sio tufanye hivi. Hawa watu msiwaamini sana. Wanakuwa na mipango yao ya beji na wenyewe hawa watu. Kwa hiyo tuingie kwenye maridhiano, tuiunge mkono tume kwa sababu ya kutengeneza nchi yetu na kutangaza mustakabali mpana wa hawa watu wetu hawa. Na ndio Uislamu unavyotuelekeza kwamba makundi mawili yakitofautiana, basi litokee kundi liwapatanishe wale wawili. Kundi moja likikataa lipigwe vita. Huo ndio Uislamu unaelekeza hivyo. Kwa hiyo kama kuna kundi linakataa islahi, liwekwe pembeni. Sio kama Uislamu hatuwezi kukataa kufanya islahi, ndio Uislamu unavyotuelekeza. Kwa sababu Mtume alifanya sulhu Hudaybiyah, alifanya mkataba, aliingia mkataba, alifanya maridhiano baina yake yeye na wasiokuwa Waislamu. Kwa nini kuna baadhi ya watu hawataki? Hawa wana ajenda yao, na ajenda yao haikutimia. Lengo lao itimie, lakini haikutimia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa mwingi wa rehema, zile dua zetu tulizokuwa tunaimba, tulizokuwa tunasoma, Mwenyezi Mungu alitusikia. Tuliomba dua sana nchi hii isiingie kwenye machafuko. Wallahi Mwenyezi Mungu alitusikia. Lau kama ingekuwa imeingia kwenye machafuko, mpaka leo nchi hii ingekuwa iko pabaya. Mpaka leo iko pabaya. Mpaka leo iko pabaya. Lakini wallahi jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, huyu mwanamke, huyu mama Samia, wallahi kama sio mwanamke, maamuzi yake anayoyafanya kama sio mwanamke, yani namna baadhi, kuna dhehebu hapa lilimtingisha, kuna dhehebu lilimtingisha huyu mama, lakini huyu mama akawa imara na akaonyesha kwa yeye ni rais wa nchi, alionyesha na bado anaonyesha kwa yeye ni rais wa nchi. Tusiache kumwombea dua, tusiache kumwombea.